Ambapo makamu wa rais wa kampuni ya mafuta ya Total ya Afrika Mashariki Javier Rielo amemhakikishia Rais John Magufuli kuwa kampuni yake itatekeleza kwa haraka mradi wa ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Uganda na bandari ya Tanga. Makamu huyo rais wa kampuni ya Total ametoa hakikisho hilo wakati wa mazungumzo yake na Rais John Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Levina Kateule anasimulia zaidi.
Katika mazungumzo yao, makamu wa rais wa kampuni ya Total Afrika Mashariki Javier Rielo amesema kampuni hiyo itaanza ujenzi wa mradi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka nchini Uganda hadi bandari ya Tanga hapa Tanzania haraka iwezekanavyo. Mradi huo utahusisha ujenzi wa bomba lenye urefu wa kilomita 1410 ambalo litasafirisha mafuta ghafi kutoka ziwa Albert nchini Uganda hadi bandari ya Tanga. Aidha, Javier amemweleza Rais Magufuli kuwa katika kutekeleza mradi huo kampuni yake itatumia karibu dola za Kimarekani bilioni 4 ambazo tayari zimeshaandaliwa. Rais Dr. Magufuli ametaka kampuni hiyo kuharakisha mchakato wa kuanza kwa mradi huo na ameshauri muda wa miaka 3 uliopangwa kukamilisha na usipunguzwe. Kwa upande wake, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema wizara yake ipo tayari kuhakikisha mradi huo unafanikiwa.
Ujenzi wa hili bomba kwanza linafungua fursa nyingi sana za upatikanaji wa kazi kwa Watanzania, kwa sababu ujenzi utafanyika hapa hapa na kampuni za hapa nyingi zitapata kazi. Na isitoshe ni kwamba tutakapokuwa tunapitishia mafuta yao watakuwa vile vile wanatulipa. Kwa hiyo ni kipato kizuri, kwa sababu kila siku watakuwa wanasafirisha mafuta mapipa 200,000. Kwa hiyo hilo ni pato kubwa sana kwa taifa letu. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, tusisahau kwamba na sisi humo bomba linalopita ni maeneo ambayo tunataka kutafuta mafuta na gesi. Kwa hiyo tuseme siku za usoni bomba hili likiwa limejengwa, hata sisi tukipata mafuta yetu tutasafirishia humo. Faida nyingine kubwa ni kazi ya itakayofanyika kwenye bandari ya Tanga. Kwa hiyo bandari ya Tanga ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tunalalamika kwamba haitumiki ipasavyo, sasa itapata kazi nyingi mno. Kwanza kusafirisha haya mafuta, lakini hata wakati wa ujenzi vifaa vingi sana vitakuwa vinashukia kwenye bandari ya Tanga.
Aidha, Profesa Muhongo amesema licha ya hali ya kijiografia, hali ya hewa ya bandari ya Tanga vinatoa mazingira bora na kufanikiwa kwa mradi huo. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.